Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Baada ya mchezo wa jana na michezo mingine kadha wa kadha ya Ligi kuu ya NBC Tanzania, hasa mchezo wa mwisho Yanga dhidi ya KMC ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0, basi msimamo wa Ligi kuu ya NBC Tanzania umebadilika. Mtibwa Sugar ndo walikuwa nafasi ya kwanza, sasa nafasi ya kwanza inashikiliwa na timu ya Young African Sports Club. Mambo ndivyo yalivyo. Tunafahamu kwamba kwa msimu uliopita Yanga waliingia nafasi ya kwanza, hawakutoka mpaka wanachukua ubingwa. Je, hii itajitokeza tena mara baada ya Yanga kushika usukani, huku watani zao wa jadi upande wa Simba leo wakiwa na mchezo mgumu dhidi ya Azam, mchezo utakaochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku. Moja kwa moja nitaomba nikusomee msimamo unavyosema tangia mchezo wa jana, yani matokeo ya jana yameubadilisha msimamo. Sasa msimamo uko kama ifuatavyo. Hii ni kwa mujibu wa tarehe 26 ya mwezi wa 10 2022, NBC Premier League 2022-2023. Namba 1, Young Africans Sports Club wamecheza michezo 7, wana jumla point 17. Namba 2 ni Mtibwa Sugar wamecheza michezo 9, wana jumla point 15. Namba 3 Simba Sports Club wamecheza michezo 6, wana jumla point 14. Namba 4 Namungo FC wamecheza michezo 8, wana jumla point 14. Namba 5 Singida Big Stars wamecheza michezo 8, wana jumla point 14. Hapa ukitazama Simba, Namungo, Singida zote zinalingana pointi 14 kwa 14, tofauti ni mabao ya kufunga na kufungwa, lakini pia na idadi ya michezo. Lakini kinachomata zaidi hapa ni mabao ya kufunga na kufungwa ndio yanafanya kila mmoja awe na position yake. Namba 6 KMC FC wamecheza michezo 9, wana jumla pointi 13. Namba 7 Geita Gold FC wamecheza michezo 9, wana jumla ya pointi 13. KMC na Geita Gold kutofautishwana kwa nafasi ni kwa sababu ya mabao ya kufunga na kufungwa. Namba 8 Tanzania Prisons Sports Club wamecheza michezo 8, wana jumla ya point 12. Timu ya 9 ni Azam FC wamecheza michezo 7, wana jumla ya point 11. Timu ya 10 Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 9, wana jumla ya point 10, na timu ya 11 ni Mbeya City FC wamecheza michezo 7, wana jumla ya point 9. Timu ya 12 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 7, wana jumla ya point 8. Timu ya 13 Kagera Sugar FC wamecheza michezo 9, wana jumla ya point 8. Coastal Union na Kagera Sugar timu zote zinalingana points, tofauti ni mabao ya kufunga na kufungwa. Huku timu ya 14 ni EF Sports Club wamecheza michezo 8, wana jumla point 5. Timu ya 15 ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 9, wana jumla point 5, na timu ya 16 na iliyoko mkiani ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 8, wana jumla point 5. Lakini EF Sports Club, Polisi Tanzania FC na Dodoma Jiji FC zote zinalingana points, tofauti ni mabao ya kufunga na kufungwa na idadi ya baadhi ya mechi. Huo ndo msimamo. Yanga wako kileleni. Unahisi wataendelea hivi mpaka msimu unamalizika kama ilivyotokea kwa msimu uliopita, au mechi ya leo ya Simba na Azam itafanya mabadiliko, hasa kama Simba wakipata ushindi ndiko kunaweza kutokea mabadiliko? Ndo haya yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.